Bursary can make you go home or ama ukuwe re-elected. And that's what I was telling people, maneno ya hii watu wanaongea huko nje.
Sure.
That's why I was telling the president that he did the right thing by saying that watoto wote waende shule.
Waende shule.
But you know that doesn't mean that tuwache kuwasaidia.
It's true.
Because unajua this is a temporary measure.
Yeah.
Go to school. But these students, when they are in that school, they need to eat.
Sure.
So we must give them, we must pay for them so that waendelee kukula, so that walimu wasikuwe stressed. In fact, I receive funds from principals where watoto hii watoto mahali wanaenda and they praise me. You know when you find like a school in Kisii, in Nyambari, I have almost 20 students there.
Sure. Oh.
And each of them, I was giving 20, 22,500.
Okay.
You know those teachers were even going wanauliza wanasema, "Mheshimiwa, is this a forgery or you are the one who's giving?" Nawaambia, "No, I'm giving."
No, no one is believing these things.
No, nobody is believing it.
Eh?
Just like you were saying.
Huh?
And you know, no, the people thought this, and you can see these are the checks.
I thought it's AI.
In fact, if you look here, these are the checks.
Yeah.
So I tell them to bring those checks for 22,500 kwa wale wazazi hawajachukua, so that ndio unaona iko wazazi wengine bado hawajakuja. Because now, you know here, this is what we do. Sisi hatuulizi mtu ulipigia nani kura.
Okay.
Hatuulizi wewe ni kabila gani. No, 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 no. You only need, no, no, you only need to have the documents which we have put down there, which we verify.
Support, support.
If you are a voter, you vote in Nakuru Town West, you get the money.
You get support.
And you know, how do we know that you are a voter? We go to what the IEBC here to come and verify to us. So one of the things you do in this form, if you look at this form,
Okay.
if you look at it, these are the forms which, like this one is good. Like this one, this we rejected this one because this person votes in Nakuru East, mahali inaitwa biashara.
Okay.
Lakini unaona mtu ukimuuliza anaishi wapi, anasema ni Kaptembwa.
Oh, okay.
Why? Kwa nini anaonekana pande ile? Ni kwa sababu ona ameweka voters card.
Oh, okay.
Yaani not ameweka kitambulisho.
ID, ID.
So hii kitambulisho tukiangalia tunaona hii namba anapiga wapi, ni watu sasa, hii ni watu ya IEBC. I asked them to come and do it for us.
Okay.
Unaona vile wanasema sasa hiyo anaonekana hapo. Then we have a birth certificate here. Now this birth certificate, this is the name of the student, this is the name of the father, this is the name of the mother.
Yes.
So what do we do? Unaangalia applicant ni mtoto anaitwa so and so. Unaangalia kitambulisho, hiyo mtu anaitwa Michael Kibaki. Na mama anaitwa hii. When you look at this na hii, unakuta wanapiga kura Nakuru Town East. So we call it rejected.
Oh, rejected.
We cannot give you.
You don't support that.
We don't support.
Yeah.
Because how? This person votes in Nakuru Town East. This man is waende kwa MP yao because iko pesa kama hii.
Waende kwa MP wao.
Kama hawajajipanga na MP yao, we have from Kisii this time various constituencies in Kisii. We had almost 200, okay. We had almost 200 applicants from Kisii.
From Kisii.
Unakuta mtu anaweka vitu yeye anakuwa huko Kisii. How they reach here, I don't know. From the neighboring, we rejected almost 800 rejected forms.
Eh? People from Kisii applying for bursary here in Nakuru.
They apply for bursary here. And you will see they have rejected forms. Many of them, ukiangalia, enda mletee zile rejected forms. That is a handful of them. Eh? So that's why we do all of this. And you know, we don't ask, sisi hatuulizi mtu wewe ulipigia nani kura ama wewe ni kabila gani.
Sure.
Hata juzi iko wakati nilikuwa napeana bursary here, even these friends of ours who were there, tulikuwa tunapeana bursary hapa chini.
Yes.
Mzee fulani who comes from my constituency had qualified na alikuwa amepata 22,500. Na hii mtoto alikuwa ameitwa boarding school na mzee amebeba hiyo check. Akakuja akaniambia, "Mimi nimepata cheki ya 22,500 lakini nataka nitoe mtoto yangu, sitaki aende hiyo boarding. Nataka hii pesa unibadilishie aende hapa Nakuru West."
Kabisa.
Nikamweleza nikamwambia hii haiwezekani. Kwa nini unataka kutoa mtoto boarding na mimi constituency imekulipia hiyo pesa yote mzee? Nikamwambia hapana. Hiyo siwezi kukubali. Hiyo ni makosa unafanya, mtoto aende huko. And you know because we have that program of sponsoring kids 100%.
Yes.
Nikasema maybe mzee nitamweka.
Anaogopa.
Nikamuuliza akasema basi sasa mimi nilikuwa nataka nikuombe ununulie uniform. Nikamwambia uniform from my own money. Nikasema no, I can't buy uniform my own money. Kwanza wewe unaitwa nani? Akasema anaitwa sijui nani. Ni kabila gani? Ni Mkale. So mimi nikamuuliza nikamwambia I can't give you my own money because half the all Kalenjins you don't vote for me. And it's a fact which I can say anywhere.
It's true.
Ile pesa yangu ya mfuko ni ile naweza kukupatia kama wewe tunasitikana. You know, if we are in yangu ya mfuko, lakini ya constituency umepata. So nikamkataza.
Hey, sure.
You know, some Kalenjin leaders and some activists from that community walienda kila mahali wakaenda kwa kata ile clip, hawasemi ile mahali nimesema 22,500.
Yes. I saw it. I even talked about it.
Walienda wakakata, wakaanza kusema huyu mheshimiwa Arama, huyu mheshimiwa Arama ameenda amesema Wakalenjin hawatapata bursary ati kwa sababu hawampigii kura.
Mm-hmm.
Nikasema that's nonsense because this person had already received 22,500. So kama mimi nilikuwa na ukabila, why did this person take 22,500?
2,500.
Na yeye hata sikumuuliza. But you cannot come here uanze kuniambia ati mimi ni mkabila kwa sababu nimekataa kukupatia pesa yangu. That is, my money has nothing to do with the constituency.
That doesn't make any sense. Now, do you have?
But anybody who was applying lazima alikuwa anapata.
Uh-huh.
Na sasa ile umepata, ukitaka nikusaidie utakuja tuongee on friendly basis.
Sure.
Unieleze, uniambie mheshimiwa, mimi iko na hivi na hivi hapa kwa ofisi, si pale kwa wananchi.
Iko hivi na hivi.
And then after I've even sponsored. In fact, if you look at the clips ile watoto wameenda shule, nimelipia box nikawafanyia shopping.
Yes.
I think they were almost four Kalenjins there. So hii watu wanaitana, no, but you know these people wanakuja hapa, wanakuja ananieleza kama iko mtoto mmoja nimelipia boarding.
Which is ideal.
You know what happened? Some time back watoto wakakuja kwangu wawili very early in the morning. In fact, they arrived in my house at 6. Imagine 6 in the morning.
That's early.
Vijana wawili.
Uh-huh.
So by the time naenda kuita, unaambia watoto hapa nje, nikaenda nikawaita tukakunywa chai nao kwangu kwa nyumba.
Nyumba eh.
So nikawauliza wakauliza wakasema mama yetu ni mgonjwa sana, ni mgonjwa, amepona lakini amefungiwa PGH. Nikawauliza kwa nini? Kwa sababu hana pesa. What is the problem? He's suffering from cancer. So what I did, nikafanya nini? Nikaamuka, nikatoka hapo na hao watoto nikaenda mpaka PGH. So when I went to PGH, nikaenda nikakuta kweli hiyo mama ako hapo amepona lakini amefungiwa hapo. Hiyo watoto ni wadogo. Hii mmoja anasoma standard, I think he was in standard 7.
Uh-huh.
So nikauliza ni kwa nini, wakaniuliza, akasema mimi niko na kansa, mzee yangu alienda, mimi niko peke yangu na watoto. So watoto imagine walikuwa wanakaa peke yao hapo. That's why they said to come to my house and they are Kalenjins. Hiyo mama sikumwacha hapo. Nikamwambia beba vitu yako. Tukatoka na yeye, hata sikuenda kuuliza bili ni pesa ngapi. Sikuenda kuuliza bili ni pesa ngapi.
That's the Arama we know.
So wakati nimeenda nimefika huku kwa gate nikakuta watchman, akaniuliza akasema sasa mheshimiwa, nikamwambia nikamwambia wewe wacha hiyo ujinga yako. Nikatoka na mama nikaenda na yeye mpaka kwangu, akaenda akapikiwa akakula. Ndio nikamwambia wakuja hapa. So I took this boy, one of them was in a day school, nikampeleka boarding Kaplong.
Uh-huh.
Huyu mwingine alikuwa hiyo primary huku kwao, nikampeleka Moi boarding, nikamweka hapo.
Yes.
Hii kijana amefanya mpaka ametoka hapo, he passed.
Wow.
This boy passed with the flying colors. Nikampeleka Nakuru High. Alikuwa ameitwa shule nyingine huku, lakini nikasema apelekwe Nakuru High.
Uh-huh.
So those are the among the ones nimefanyia shopping.
Uh-huh.
Sasa huyu ameenda Nakuru High, wakaenda Nakuru High sijui wangapi, wengine wakaenda Nakuru Girls, wengine wakaenda Koirere, wengine wakaenda hapa wasichana nikawapeleka mashule mzuri mzuri. Na mimi nimewalipia wote and I put them 100% bursary beneficiary ya Nakuru Town West and I've told the teachers.
Okay.
So what I'm telling you that story ni kwamba iko watu Kenya hii wako na ukabila.
Yeah.
Ukiona vile Kalenjin community wanaishi ni watu wanaishi na ukabila sana. You can imagine something small here niliongea, wanatembea naye kila mahali.
Uh-huh.
Even when we were in a retreat in Naivasha, Kalenjin leaders, elected members walikuwa wanasema, bwana, mbona unatesa watu yetu?
Uh-huh.
Na yeye kwake huyu ananiambia natesa watu kwake, iko watoto hata hawajaenda shule.
Apeane hata bursary.
Apeane hata bursary, lakini yeye amekuja kuona hii hapa.
That's very wrong.
Then another day, hii kitu yangu hiyo ikizunguka, hiyo ya hiyo mzee hapa ikazunguka ikaenda, nikaona member of parliament from Mogotio called Kiborek, na yeye anataka kuja kusaidia mtoto mmoja hapa, who has been given 22,500. Yule nimeambia, so nimeambia, I looked at Kiborek his tweet, yeah.
Kiborek.
Nikasema hii mtu sijui ana reason namna gani, hata kunipigia simu aniambie. Then hii mtoto ikakuwa iko mtoto moja, I'm in one of the nini in forums ya Rongai. You know I have a home in Rongai.
Okay.
So technically I have some stake in Rongai, so I'm in the forum. Nikaona that's what nimeona hiyo Kiborek amesema, wakaanza kupiga makelele huku. So I engaged them one time up to 1 a.m. because I was telling them that nonsense must stop.
Sure.
Nyinyi wenyewe. So mmoja akakuja akasema iko mtoto amekwama ya Rongai, alikuwa ameitwa Kiambu High School, amekwama, hajaenda shule. So nikaweza nikasema kuonyesha nyinyi sisi hatuna ukabila kama hiyo yenu, hiyo mtoto kama amekwama mlete, mimi nitamlipia pesa yangu.
Hivyo.
Na wakakuja hapa. Wakati wamekuja hapa, nikakuja nikawaambia those, I called them idlers from Rongai. Nikasema those idlers to buy uniforms, mimi wacha nilipe from my own pocket.
School fees. Yes.
So wakuja hapa, it was I think 30 something thousand. I said I will pay. I asked for the account, nikaweka, nikamwambia peleka mtoto just before the president said watoto waende.
Sure.
Sasa understand on I think it is last week, either on Thursday you're around there.
Okay.
Kalenjin leaders, they were all meeting in Sorai, somewhere in Sorai, led by the majority
Somewhere. Yes. Aaron Cheruiyot, leader in the Senate.
leader ya Senate. One of the topics walikuwa wanataka kuongea ni hii yangu ati Arama amedharau wa Kalenjin sana na Nakuru Town West. Sasa lazima watafute candidate yule atakuja kunitoa.
Oh, okay.
Sasa those are some of the things they were talking about. But one of them told them, akasema no, Arama anasaidia watu yetu huku, maybe we got it wrong, hatuwacha tuwache hiyo. Wakasema wacha tuwache hiyo for the time being. You can imagine how tribal those people are. That wameenda kukutana discuss one person who wanted 22,500, who I said I cannot give him my own money.
That's to discuss you.
Now they want to discuss that to make even things worse for them. Walienda wakasema gavana wa Nakuru, Madam Susan Kihika, ati hajawahi kuwasaidia. Ati wakati wanaangalia the first governor Kinuthia aliwapea positions kwa county government kama CEC, sijui kwa ngapi, ndiye aliwapea ngapi, yeye amewapatia wachache. Na unajua wachache wanasema ni ngapi? I think they have almost four positions of CEC.
That's huge.
Unasikia? They have several CEOs.
That's huge.
CEOs, PSS, one to PSS. And then, do you know, sisi wa Kisii, tuko na one CEC.
Just one.
One. Then we have recently appointed.
Recently appointed. Yes.
Then we have, I think, one CEO. One or two CEOs. Then hii watu wanasema Susan hajawasaidia.
That's wrong.
No, then I was asking myself, nikasema hii watu wako na ukabila kiasi gani?
Ah, that is bad.
Sasa mimi nikasema kwa sababu naona wameanza kunichokora, hata mimi niko na ukabila. Wasifikiri ati sijui ku practice ukabila. Mimi najua lakini sikuwa nataka. So waombe sana. Waombe sana ikifika 2027 nisichukue kura kwa sababu nikichukua surely I will practice hiyo tribalism. Nitafanya hiyo. Wacha nikwambie, unajua sisi hatuwezi kupelekwa kama wajinga.
It's true, yeah.
You know, when you find leaders from other places, other regions coming to Nakuru kuja kuongea hiyo upuzi kama hiyo, ati gavana amefanya, hajafanya hii, gavana amefanya nini? What do they think, that they are more Kenyans than ourselves? Even in my constituency, mimi napeana bursary bila kuuliza ni kabila gani.
No.
Kwa nini wanataka kusema ati Susan amewatenga na amewatenga na nini? Sio si dunia mzima. Si sijui ni wangapi. Vitu barabara madam huyu anaanza analima huku hata hajalima hapa kwetu. So we are not going to allow this nonsense anymore. Hata mimi nitaita members of parliament wa Kisii, niite Matiang'i hapa, tukuje pia tukae chini tuseme hii watu wametuzoea.
Mkae chini muongee.
I will call them waende wawache hiyo maneno.
Now, Mheshimiwa, just to wind up, because I know you have a lot to do today. Has it been a continuous practice of giving bursaries ever since you went to power?
Yeah, I do. I do.
Okay.
In my I feel bad wakati naona watoto wamewekwa kwa mitandao.
Mitandao.
Enda angalia kama yuko mtoto amewahi kuwekwa kwa mtandao from my constituency.
Hakuna, hakuna.
Hiyo that one I will go and look even by my own money, hata kama hatuna hii.
I have that one.
So mimi nilikuwa nasema wacha tuambie, and sorry to say that hao watoto wote unaona kwa mitandao, wale hata anapigiwa simu ni watoto wanatoka my home area, Kisii na Nyamira.
It's true.
And I was even asking the other day members of parliament wa nyumbani, I don't want to say names, but let them go back home when we are in recess.
And work.
Recess was not put there for just nothing. Recess is supposed to be there because we are in parliament most of the time.
Yes.
Tukikuwa recess, tukuje tufanye kazi kama hii, so that we can hear what the problems are in our constituency. But I've received several phone calls from Nyamira and Kisii where students are stuck at home, hawaendi shule.
For help.
The other day,
As low as primary school.
Onyanja, the one who works with Mint FM, aired about a student who was unable to report to, I think in one of the schools, Metamaywa, sijui Metamaywa, sijui.
Metamoyo, it's in Keroka.
No, this one in, it's just before Keroka.
Before Keroka, yeah.
There is a school there, boarding school, mtoto alikuwa ameitwa hapo.
Just a kilometers.
Wakaweka. And actually I look for that clip here. Na mimi hii mtoto nikasema tumsaidie. Then they also reached out on Honorable Kemosi because this child was coming from West Mugirango. Walifikia the former member of parliament, my friend. So tukaagree, nikasema wacha tuwasaidie. So sasa ile walienda hapo, the area member of parliament had na hii hata tumeweka pesa kwa account ya hii shule. Yule ametuma pesa ya uniform, akaenda kwa sababu ya kushindana, akaona ni mbaya, akaenda akachukua hii mtoto akampeleka kwingine, akawacha hiyo pesa tumelipa pale.
Akaacha hiyo pesa mkono.
And then surprisingly, in his constituency ya West Mugirango, we have several students who were unable to report to schools because they want, badala yeye angeenda achukue wale wengine, akaanza kung'ang'ana na huyu.
To because of
Hiyo tunasema tusaidie.
that's very wrong.
So I'm appealing to our people that they might not know that once you are elect a person is supposed to assist you. One of the assistants tunataka wapeane ni watoto waende shule kabisa.
Kabisa.
Hiyo lazima waheshimiwa kutoka Kisii na Nyamira, hatutaki kuwekwa kwa magazeti, and especially when we have a presidential candidate and a person who is respected countrywide, yes, for maneno ya education.
It is true. Presidential candidate. For delivery of services. Yeah.
So our presidential candidate Bwana Matiang'i, they are letting him down. They should pull up, waende huku, waende wakae chini. Hata zile shule za Kisii inaweza kuwa hata hujapata because sometimes hii bursary ina delay.
Yeah.
But you can move to those schools so waambie wewe peana, halafu tutakuja kuona hivi tutajisort. You sort yourself out later.
It is true. Now, Mheshimiwa, I've asked around your constituents. They're talking about your role on funeral support. Is it true? Ama watu wanasema tu, what do you do when there's a funeral?
I do. You know what happens? I've set a desk here because one thing I realized is that some time back, before I became a member of parliament, we used to have our people pass on here. Then we could want to take them to our home. Sisi lazima tupeleke mtu Kisii.
Yeah.
Hata watu walikuwa wanatengeneza ile kitu inaitwa nini? Hii ya kuzunguza round, proforma.
Oh, perform. Yeah.
So they used to pass with the proformas, wanaenda wanasema tuchangie, mtu amekufa.
Yeah.
Mtu akikufa hapa tunachanga kama 3 weeks or one month. So when I became a member of parliament, when I took over, I said I must look for a way of assisting them. So what happens once somebody passes on, they put a function, I go there, I give in every function, I give 10,000. And then if they cannot be able to raise enough money, I give them a coffin and a hearse. And sometimes I even get a bus to transport people home because I think like myself, I've been here now for so long.
Oh. To transport people home.
I think I'm even forgotten in my own area. Hakuna watu wananijua huku because I don't go there.
Sure.
Kazi ni mingi hapa.
Si kazi mingi. Generally we are people who stay here, hatuendangi nyumbani.
Sure.
So imagine somebody who has been staying here for 20 years, amepata msiba, lakini mtu lazima umpeleke nyumbani. Sasa akienda nyumbani hata hajulikani. So nawapea basi inabeba watu so that niende kumpatia company, akishika mwenzake ndio warudi hapa. So we have been giving that, and this is what I've been doing from the time I've been elected, and it has given me a lot of respect among the Western people.
And support.
That is Luo, Nyanza, Western and Kisii.
Yeah, sure.
Kwa sababu nawasaidia hiyo. But you find my opponents sometimes wale wanataka kusimama kura wanasema ati Arama ni mtu anasaidia ile watu wamekufa. Anakupea coffin, anafanya nini, vitu za ujinga tu, which I think the residents, watu wa Nakuru Town West, they are happy with what I'm doing and wanaendelea kuni, because what can you help a person with if kama huwezi kumsaidia apeleke wakati ya shida?
Wakati wa shida.
So they have been, but wakisema namna hiyo wananipea mileage because people wanasema huyu ndio mtu kama huyu tunataka, yule anatusaidia. So I'm urging those people who are competing with me, let them say what they can do which I have not done.
That's true.
This constituency, when I took over, it was muddy everywhere. Hakuna lami ilikuwa. Wao you come to my place London, nimeweka lami, Kaptemo nimeweka lami, huku chini nimeweka lami. Hata huku ng'ambo nimeweka lami kidogo kwa sababu hawanipigii kura, naweka lami kidogo kulingana na ile kura yao pia. Najua ukinipigia kura kidogo na mimi napeana maendeleo kidogo. Ukinipea
Mingi, wanaongeza maendeleo.
Unapea mingi. Just like what is happening in the national government. Enda angalia, I was amused. I will show you here. The way mabarabara ziliwekwa juzi, vile zinatengenezwa. Nikaangalia nikaona in Rift Valley, Kericho, siko barabara mingi, Bomet mingi, Uasin Gishu mingi, hapa Marakwet mingi, eh?
Mingi. Mingi.
Sisi hata hapa Nakuru hata hatukupata.
Nyamira hata moja.
Nyamira hata moja. Sasa ile imewekwa Kisii ni ya murram ya 10 million moja. Alafu sisi tunaelezwa, tunaambiwa sisi ni wakabila. Tusiweke lami mahali tunapigiwa kura. Unajua ni kwa nini walifanya hivyo? Because they are putting where they think their votes are intact. Lakini mimi nikisema sitaki kuweka hapo, utasema Arama anatuchagua. Lakini hao wakichagua, wakiweka mabarabara kwao mingi, wanasema sisi hatutaki tuongee. Tutaongea, we will talk. Na sisi na mimi, so long as I'm the member of parliament, I will decide what to do. Because siwezi kukubali pia ya kwamba wewe unipigii kura lakini unataka mimi nikuangalie. Niwache mahali ile watu wananipigia. So hii watu hata nimeongea lami, by the way. Enda upande hapo nimeweka lami, lakini nasema naweka kidogo. Hivyo kuendelea vile kule inakuja kidogo na mimi naweka lami kidogo. Mpaka siku ile wakinipigia mingi na mimi nianze kuleta. Ni hivyo.
So wakitaka mingi hii 2027.
Lazima wapige kura. Kama sisi Wakenya wengine wamekosa hii maneno ya ukiangalia hiyo. Wakenya wengi wamekosa. You can't even be ashamed of putting one place seven roads. You can't, hata wewe ukiangalia na siku hizi lazima uweke kwa gazeti. Don't you think you get embarrassed and make other people feel like they are not in Kenya?
Mbaya sana. Mbaya sana.